Bila shaka ni mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye Daktari Michael Ayabei ambaye he's the head of disaster management pale katika shirika la Msalaba Mwekundu, ukipenda Red Cross. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Good to see you.
Asante, nashukuru.
Umekaa kuchokachoka sana daktari, ama mambo kazi imekuwa nyingi sana?
Mambo kidogo yamo, lakini tunajikaza.
Unajikaza.
Naam.
All right. So what is the situation on ground?
So far?
So far tunaangalia mambo ya ile sehemu ambayo zimeathirika na mafuriko.
Mm-hmm.
Unaona zimeongezeka katika nchi, tumefikisha hata kaunti 33 sasa, ambazo zina madhara mengi, ikiwa ilianzia maeneo ya pwani na kaskazini mashariki, ikaja maeneo ya milimani, ikaja sasa katika bonde la Ufa, nyanda za juu magharibi mwa Rift Valley, ikinyesha mvua kubwa, maji haya yote yanaelekea katika sehemu ya ziwa la Victoria.
Okay.
Na kwa hivyo zile kaunti ambazo zimezunguka Lake Victoria tayari zimesababisha watu wengi, imeweza kusababisha watu wengi kuhama makwao. Na sehemu hiyo tuna makambi 29 takriban kufikia sasa. 29 pia ziko katika eneo ya Tana River, ukiona so ni kama zimekuja kuwa sawa. Alafu pia katika maeneo ya Nairobi, Machakos, alafu tuseme tu kwa kiwango kikubwa kufikia kaunti 33 katika taifa zikiwa zimeathirika, waona ni zaidi ya nusu ya taifa tuko katika masuala haya ya mafuriko.
Kabisa.
Okay.
Alright.
Tulikuwa tumejitayarisha kweli, manake tukiangalia jinsi mambo yalivyo, na kulikuwa na tahadhari ambayo ilitolewa.
Kwa sababu inakaa ni kana kwamba imekuja tu, hatukujua kwamba kutakuwa na mafuriko, mvua itanyesha.
Yeah.
Yaani ni kana kwamba imetugutukia tu.
Nafikiri habari ya kwamba huwa inapeanwa na shirika la utabiri la Kenya, Kenya Meteorology Department.
Yes.
Niseme kwamba inaonyesha kwamba maeneo ambayo walitathmini yatakuwa na mvua, imekuwa ni hivyo. Labda katika muktadha wa kibinadamu, tunatarajia labda wakati wote tutasema kunakuwa na mafuriko, tutakuwa na janga ya aina fulani, lakini kukisia viwango ambavyo si vya kawaida, kama hujaweza kuona ama kushuhudia, wakati mwingine labda kidogo unaweza kujitayarisha katika kiwango ya chini. Na ndipo si kitu ambayo tunaona leo. Ukiangalia vile mafuriko yenyewe yamekuwa, ni kwamba maeneo ambayo yamepata mafuriko, kiwango cha maji kimeenda juu sana.
Alright.
Ukiona sehemu ya Athi River kwa mfano, nani alitarajia kwamba ile sehemu itaweza kufikia ile level ya hiyo maji? Tumeona pia zile katika gauge ya Tana River, vile katika sehemu ya Garissa, hiyo level labda tuseme haijaonekana, imepita hata ile kiwango ambayo ilikuwa imewekwa mark ya red. Kwa hivyo niseme kunaweza kuwa kulikuwa na matayarisho kwa kiwango fulani, lakini sidhani tuliweza kufikia yale ambayo tumeweza kuona, na ndio wanasema wakati wa labda kama janga ya vita, ukishaanza ile kitu cha kwanza kikishafanyika, basi inabidi unarudi kwa drawing board, kwa sababu mambo ambayo yametukia yamekuwa ni tofauti kabisa na yale ambayo tumetarajia.
Okay.
Hata hivyo tu nafikiri tukiona interagency, tumeona baadhi ya initiatives ambazo zimechukuliwa, ile kutengeneza na multi-agency unit ambaye imewekwa jenerali ambaye anasimamia katika NDOC pale, imekuwa ni moja ambaye inaleta labda baadhi ya wadau wengine. Tumeona kama UN agencies, wale wafadhili wetu kama kina DHA, tumeona ECHO, tumeona some UN bodies na serikali wakiwa kila mtu sasa katika yuko mbioni ili kuona kwamba hawa watu japo wamepata haya madhara, at least wanaweza kusaidika.
Okay.
Na kama shirika pia tunajaribu kufanya katika ile shughuli za uokozi, ambapo kufikia sasa tumeweza kuokoa watu zaidi ya 896 wakiwa katika kote nchini, ikiwa ni hesabu ya hivi punde ni zile za Garissa ambapo pahali kumekuwa na ajali ya boti, watu 23 tumeweza kuokoa, na bado kuna wale ambao pia hawajulikani waliko.
Kote nchini, kote. Okay.
Tumeweza kuokoa watu 14 katika maeneo ya Homa Bay huko, na bado kuna wengine wawili ambao hawajapatikana. So unaona kwamba kuna effort. Kitu ambayo ninaweza kuhimiza jamii ni kwamba wakati wanapata habari ya kwamba maeneo fulani yanaweza kupata mvua ambayo ni ya kiwango ya juu, ambapo shirika la utabiri huwa linapeana mara kwa mara, waweze kuchukua hii tahadhari kwa makini zaidi.
Okay.
Nafikiri tumetoka ile sehemu, nafikiri miaka ya hapo mbeleni, na sijui kama ni kwa sababu pia ya mabadiliko ya hali ya anga na pia ujuzi ambao mashirika haya yameweza kupata, kunakuwa na more accuracy. Lakini kama naweza kumbuka nikiwa mdogo, unajua ulikuwa ukisikiza taarifa ya utabiri wa hali ya anga, naweza hata kukariri vile ilivyo ilikuwa inaenda katika ile wakati.
Kabisa.
All right.
But ni nini sasa ile ukishapewa hiyo utabiri utafanya nini kuihusu? Kwa hivyo kitu ya kwanza ni jamii iweze kuzingatia ile warning wakati inapeanwa.
Okay.
Ya pili ni wakati watu ambao wanakuja kusaidia kwa uokozi, wakienda katika sehemu kujaribu kutoa watu wengine katika maeneo ambayo ni hatari, kwa sababu pia wengine wampata habari za ufasaha zaidi kuhusu uwezekano wa mafuriko. Tumeshuhudia baadhi ya familia ambazo zinakataa kuondoka, alafu inakuwa changamoto ile.
Yeah. Changamoto sana hiyo.
Alafu baada ya muda kidogo, labda masaa 4 5, zile vifaa ambavyo ungetumia wakati ule sasa labda hazitaweza, na alafu unasikia watu wamezungukwa na maji, hakuna jinsi ambayo wanaweza wakafikiwa. Alafu sasa tunaanza kusema tunataka labda ndege, na kulikuwa na wakati wa kuweza kufanya uokozi. Kwa hivyo nile kitu naomba jamii ni kwamba hizi warnings zikipeanwa, tafadhali tuweze kuzifuatilia ili tuende katika maeneo ambayo ni salama.
Yeah. All right.
Tukizungumzia kuhusu tahadhari na watu kuchukulia tahadhari seriously, tumeona video kadhaa, kama ilikuwa Ijumaa, tumeona video pale Ukambani, jamaa kwenye roli kabisa wanajaribu kuvuka mto, ili hali tunaona kabisa barabara imesombwa na maji, lakini watu wanajaribu kuvuka mto, wengine wakapoteza maisha yao pale, na video zimeonekana kibao sana watu wakiwa kwa magari. Labda unaweza ambia nini wananchi kuhusiana na hali ilivyo barabarani, kama labda kuna mafuriko, what should they do?
Hii huwa ni kitu ambaye niseme iwe ni lesson ama ni funzo kwa kila mtu. Na ukiweza kujielewa utajaribu kuzuia mwingine katika kujiweka kwa hatari, na wewe mwenyewe usijiweke katika njia ya hatari. Hauwezi kuwa kwamba wewe ni hero ukiwa unafanya vitu ambavyo kidogo unaweza ikaonekana kama ni mtu ambaye tuseme sijui akili zake atakuwa kweli ni sawa. Kwa sababu vile unavyosema, unaona ile eneo hakuna magari mengine yamesimama, mmoja anakuja anaangalia, alafu anaona kwamba yeye ndiye shujaa na wale wengine wamesimama, huelewi ni kwa nini wamesimama. Kwa hivyo ni njia ya watu kujiweka katika hatari. Ikiwa unatembea kwa miguu, maji ikiwa inaweza ikafikia kiwango ya nusu wa mguu chini na goti na kupanda zaidi, chukua tahadhari.
Umesema ikiwa kidogo imefika katikati hapo ama kwa goti, maji ikiwa imefika kwa goti, tahadhari.
Isije ikifika kwa goti, tahadhari.
Okay.
Inatakiwa ikiwa kama itabidi upite, labda iwe katikati ya mguu chini na goti. Ikifikia sehemu inapanda zaidi ya hapo, hata kufikia sehemu ya goti, utakuwa umejiweka katika njia ya hatari sana. Vivyo hivyo wakati unaendesha gari, Na ikifikia sehemu ambayo maji imeanza kufukia nusu ya mguu ya gari, tahadhari.
Okay.
So kwa sababu
Usiseme ai kidogo hii gari yangu 3 wheel, 4 wheel hapa napita tu.
wakati mwingine nauliza mtu meli na uzito wake ule ina float.
Inabebwa na maji.
Sasa lori ndogo saa zingine wajua unafikiria kwamba oh, gari yangu ni mzito. Nimeweza kushuhudia sehemu zingine ambapo mtu hata anasimama pale kando anachukua watu na kwamba anataka kuifanya ile gari lake liwe nzito ili aweze kuvuka.
Ndio ilifanyika kule Ukambani juzi.
Mambo haya yanafanyika mara kwa mara, na naomba tu ili iwe kwamba tunachukua mafunzo hapa kwamba haina haraka. Kuna vitu ambayo utajaribu kufikia katika sehemu ile nyingine
Okay.
na hukose kuweza kuyafikia, na unaweza ukasubiri. Ni kama tu vile tuko katika hata barabara ambazo watu wanaendesha. Nyingi ajali ambazo gari zinagongana ni kwa sababu mtu tu amekosa subra kidogo.
Okay.
Ukisimama punguza mwendo, yule mwingine atapita nawe utapita. Kwa hivyo maji hatuwezi tukashindana naye, haswa ikiwa katika kiwango ambaye ni ambaye tumeweza kushuhudia.
Okay.
Kwa hivyo maji yakija, chukua tahadhari, tafuta pahala ambapo ni salama, pengine ngojea yatakwisha, alafu kisha utapita.
Alright. Maswala mawili ambayo yamekuwa yakizungumzwa pia na nafikiri itakuwa vizuri ikiwa tutayaangazia hapa. Ikiwa ndo mwanzo najiunga nasi msikilizaji, tuko naye Dr. Michael Ayabei ambaye is the head of disaster management kutoka shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross. Tuko naye hapa kuweza kuzungumzia tu jinsi mambo yalivyo katika taifa la Kenya na maswala ya mafuriko ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali za taifa la Kenya. So two things ambazo zimejitokeza hivi sasa. Kuna watu ambao wanakaa katika sehemu ambazo ni karibu na mito, na vile vile pia kuna watu ambao wamejenga katika sehemu ambazo tunasema ni riparian land, sehemu ambazo maji yanafaa kupita katika zile sehemu. Haya tunayaangaziaje? Hatuwezi kubomoa hizi nyumba, na hawa wengine ambao wamekaa katika hizi sehemu pia, ikiwa tunasema tutataka kuwahamisha, watakwenda wapi? Maanake hapa ndo makazi yao haya. Daktari.
Swala gumu kidogo kwa sababu inatakiwa kuchukuliwa na watu ambao wanahusika na policies na sheria za nchi, lakini niseme kwamba itakuwa ni vibaya kama tutasema mtu akae katika sehemu ambayo ni hatari kwa sababu hana pengine pa kwenda. Nafikiri kunaweza kupatikana jinsi watu wanaweza kutolewa katika maeneo ambayo ni ya hatari ili wasikae pale. Kidogo huwa naona kutoa mfano wa kwamba, na hii ni hadithi ambaye nilipewa na babu zetu, wanasema maji ni kama ndovu,
Maji ni kama ndovu.
hata akipita sehemu fulani aondoke, akipitia pahala ambapo alipitia, ikiwa atarudi, hata kama ni miaka 100, atarudipitia pale pale.
Okay.
Okay. So barabara ya maji ni ile ile.
So barabara ya maji ni ile ile.
Okay.
Okay.
Na ukiangalia viwango vya maji zile sehemu ambayo imefikia, ukiangalia katika ziwa labda Baringo, ziwa la Victoria na hata hizi mito, utaona kwamba kuna kiwango ambayo maji ilikuwa inafika.
Okay.
Japokuwa tu kwa sababu ya hali ya anga ambayo imekuwa ikibadilika mara kwa mara, mvua imepungua sana kiasi ya kwamba baadhi ya mito ambayo ilikuwa ni za daima sasa zimekuwa ni zile tunaita ya wakati, seasonal.
Seasonal. All right.
Lakini kwamba tunaona mvua ikinyesha sasa kubwa kama hii, maji hiyo itafikia katika kiwango ambayo ilikuwa imewekwa. Na kama vile barabara huwa inaweza ikafunguliwa katika sehemu ambayo watu wanaishi na ikakuwa cleared na ikajengwa barabara, vivyo hivyo inatakiwa iweze kuonekana jinsi ambavyo hizo sehemu ambaye ni riparian land, zile ambaye zinafata mito iweze kutengwa kwa Minajili ya kuwa ni mto na labda miti iweze kupandwa ili mmonyoko wa udongo usiendelee kuweko katika hizo sehemu. Na pia tuweze kupata sources ya maji kwa watu wengi. Kwa sasa utaona labda mito imeweza kuchafuliwa, na ni kwa sababu labda watu wanakaa katika ile sehemu ya chini zaidi ambayo labda haistahili. Kwa hivyo inawezekana kwamba hizo sehemu zinaweza zikawa cleared, alafu labda ipandwe miti na ifanyiwe vitu vingine ambavyo haziwezi kuhatarisha maisha ya watu.
Okay. Kando na kwamba mmeweza kuokoa watu kwa muda huu ambao mvua hii imekuwa ikiendelea, mipango ambayo mmeweka kama Red Cross kuhakikisha kwamba hatutapoteza maisha zaidi, manake tukiangalia idadi ya Wakenya, Chris, ambao wamefariki kwa sababu ya maswala haya ya mafuriko inasikitisha sana.
Kabisa.
So tumejipanga vipi kama shirika la Msalaba Mwekundu kuhakikisha kwamba at least hatutapoteza maisha ya Wakenya wengine zaidi, daktari?
Kuna efforts kadhaa ambazo tumeweza kufanya, na nichukue fursa hii hata kushukuru sana Kenya Meteorology Department kwa sababu wamekuwa wa manufaa, kwa sababu wanatupatia zile information ya weather kwanza. Mwanzo wakitupatia weather, tunaweza kuelewa sehemu gani itakuwa inaendelea kivipi, hata kama ni wakati wa ukame labda wanaweza wakapeana ile utabiri. Na wakitupa ile utabiri kama shirika, baadhi ya zile vitu tumefanya ni kwamba tumeweza kuzungumza pia na washirika wengine kama Safaricom, ambapo wanatusaidia kusambaza habari za warning messages na information kwa watu ambao wanakaa katika sehemu fulani. Kwa hivyo watu ambao wanakaa katika maeneo fulani wanapata messages ya kuambia chukua tahadhari, hivi ndio vivyo kunaweza kukawa.
Okay.
Na kufikia sasa tumeweza kusambaza SMS zaidi ya milioni 19.
Wow.
So ile wale watu saa zingine tunapata mtu anasema imekuweje, mbona mimi nimepata message kama hii? Lakini ni kwa sababu iko zoned, so ile sehemu kulingana na hatari ambayo ipo wanapokea ile message. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba tumejitayarisha kwa mafunzo maalum kwa wale wahudumu wetu wa kujitolea ambao wako katika maeneo yote, ambayo tumewapa mafunzo ya kufanya rescue ya aina mbalimbali, na haswa wakati huu ni hizo rescue ambayo wanaweza kutumia kamba, wanaweza wakatumia boat, wanaweza kuogelea kwa wakati mwingine. So hawa tumeweza pia kuwaweka katika maeneo mbalimbali, na nafikiri umeweza kuona kazi ambayo wanafanya, na pia shukran kwao sana kwa sababu wengi hawa wanajinyima ili waweze kutoa ile huduma. Tatu ni mambo na shelter, zile baadhi ya vitu ambaye mtu anaweza akatumia wakati amekosa labda makazi, so tunampa materials za shelter, vitu kama vya kupikia, blanketi, japo kuwa labda kwa sababu ya family sizes saa zingine haitoshi, lakini ni kwa sababu pia wale watu ambao wana mahitaji ni mengi, na ndio tunaomba kama tunaweza pata wafadhili katika kusaidia hiyo sehemu.
Na hapo hapo kabisa tukiganda pale katika usaidizi sasa hivi, labda ni nini haswa inahitajika katika zile camps sasa hivi tunavyozungumza?
Katika maeneo ya zile camps utapata tuko na watoto wadogo na watahitaji vitu kama mosquito nets. Wakati mwingine huwa ni chache zile, unapata kama familia labda imepatiwa mosquito nets mbili, na familia zingine wana watoto wengi, hata watoto 6 hata 8. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya zile vitu ambayo watahitaji kwa shelter.
Okay.
Wanahitaji blanketi hata zaidi na labda hata magodoro, kwa sababu pia magonjwa kama hizi pneumonia, kichomi wakati wa baridi kama huu pia inawaathiri.
Huwa tunawapa madawa ya kuweza kuweka kwa maji, kwa sababu japokuwa kuna maji mengi kwa sasa, maji yenyewe si salama ya kwa kunywa.
Okay.
Kwa hivyo tunafanya ile water treatment, tunawafunza jinsi ya kutumia hizo dawa ili waweze kupata maji ambayo ni salama.
So dawa inaitwa haswa dawa gani hiyo?
Iko na chlorine nyingi, utapata kuna moja wanaita Aquatabs na pia ingine inaitwa Pur, na ni zinatumika tofauti kwa sababu kuna maji ambayo unaweza pata imebadili rangi. Kwa hivyo hiyo unakoroga ili iweze kugawa sehemu ambayo ni mchanga, maji yenyewe ambayo ni safi, alafu wanatumia kichungi, wanaweka kando. Lakini maji mengine yanaweza onekana kama ni masafi japokuwa zina vidudu. Kwa hivyo ile tunatumia Aquatabs ili kuweza kuweza vidudu.
Kuua zile vidudu. Okay. Na nini labda ungeongezea labda vitu ambavyo vinahitajika labda?
Na nimesema mambo ya pia na chakula. Chakula kwa wingi, kwa sababu wengi wa hawa watu wanahama tu na hawana chochote.
Chakula.
Yeah.
Kwa hivyo wanahitaji chakula kwa dharura. Niliweza kusema mambo ya shelter hapo mbeleni, blanketi, na wale ambao pia wengine mahitaji mengine ni kama ushauri nasaha. Mtu ambaye amepoteza mali yake yote hajui pahala pa kuanzia. Wengine hata wanafikiria labda sijui kama nitajiua, nitafanya nini, nitaanzia wapi?
Lazima aweze kushauriwa. Very true.
Kwa hivyo ushauri nasaha, na tunapeana hiyo haswa kwa kupitia kwa simu. Tuko na nambari ambayo ni emergency na pia ndiyo inatumika katika hiyo kupeana ushauri nasaha, 1199. Ikiwa pia una hali ya dharura unaweza ukatumia ile namba
Piga kwa hiyo ni 111 99.
11 11 99 99 99.
11 99. All right.
Ukiweza kupiga pale kama kuna swala ambayo inahitaji dharura, pia inaweza ikawa. Sehemu kubwa niseme pia hali ya mafunzo kwa watu ili kuweza kuzuia mkurupuko wa magonjwa kama magonjwa ya kuharisha kwa sababu ya kuwa katika mazingira ambayo si sawa.
Maradhi naam.
Kuzuia magonjwa kama kipindupindu, kwa sababu mara tu watu wanapokosa kuwa na vyoo ambayo ni sawa na hali ambayo si safi, hatari huwa iko juu.
All right.
Maeneo ambayo tumeona kama ya Tana River mara kadhaa hapo awali kumekuwa na magonjwa kama Rift Valley Fever.
Okay.
Na wakati mvua inaongezeka hivi tutakuwa na malaria, uwezekano wa Rift Valley Fever na dengue fever. Kwa hivyo ni watu kuwa na hali ya usafi wa hali ya juu kushinda kawaida. Hiyo ndio naweza nikaambia jamii waweze kujaribu kuweka hali ya usafi ya hali ya juu ili kuweza kuzuia baadhi ya haya magonjwa.
All right.
Okay. Na mwananchi wa kawaida, kabla Zuli, mwananchi wa kawaida anaweza kusaidia ama kujaribu kudonate kupitia wapi labda?
No.
Tuko na mfano, unaweza ukafikia katika tawi lolote letu la Kenya Red Cross ambayo yamo katika kaunti zote 47.
All right.
Unaweza pia ukatufikia katika makao yetu makuu hapa South C, ambapo makao makuu yamo. Pia tuna paybill ambaye ni namba 10,000. Paybill 10,000, unaweza pia ukatoa mchango wako pale, na itaweza kufikia wale ambao wanahitaji.
All right. Serikali walitangaza kwamba shule tutangoja kidogo, tuta extend by around a week hivi. Maoni yako daktari?
Hata mimi nimeamka leo kupata habari kama hiyo, na nafikiri ni afueni haswa kwa wazazi, ni afueni kwa nchi, kwa sababu ukiona maeneo ambayo yameathirika, baadhi ya shule zimetumika kama makazi ya Ya temporary shelter.
Okay.
Pia shule zingine zimeweza kuharibiwa na mvua. Baadhi ya madarasa yameharibiwa kabisa, mengine yameingia maji, ambapo yatahitaji kupata marekebisho kufikia kiwango fulani ili yaweze kutumika.
Yeah.
Na pia kwamba kama taifa na inaleta pia ile kwamba maeneo ambayo pia labda hayajaathirika itakuwa ni vigumu kuweza kuendesha zile syllabus kwa umoja, wakati shule zingine watu wako wanasoma, wengine wako nyumbani, inakuwa kidogo inaleta usawa wa aina fulani na pia usalama wa wale watoto.
Kwa hivyo inaleta usawa fulani muhimu sana.
Ukiona ambapo tunasema baadhi ya daraja hazipitiki. Sehemu zingine ni kwamba mvua hii na hali ya mafuriko bado inaendelea. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana, hata kama tungeruhusu, ingekuwa kidogo ni hatari, na nafikiri ni jambo nzuri ambalo limefanyika kuweza kusongesha kidogo siku ya kufunguliwa kwa shule.
Okay. Kwa hivyo ni jambo zuri hili.
Naam.
Asante sana. Naona hapa kupitia katika upande wa SMS anasema tuko mbele pamoja. Deno kutoka Embu anasema may God bless all students as they go back to school. Tuko mbele pamoja. Anasema the floods are too much hawa jamani, sijui tutakuwa kinamna gani. So jana ndo tulipokea ile habari ya Tana River. Shughuli inaendelea ya kutafuta.
Naam. Shughuli ya uokozi inaendelea.
Okay.
Tulikuwa tumefikia watu 23 kufikia usiku wa leo. Watu 20 bado hawajulikani waliko. Na huwa tunasema nilikuwa nataka kuzungumzia baadaye labda ile swala ya missing persons. Na missing persons si kusema kwamba amekufa. Ni bado anatafutwa, mwingine labda ameweza kujiokoa na akakimbia katika sehemu fulani.
Okay. Aha.
Unajua huwa kuna trauma kubwa wakati incident kama ile inafanyika.
Okay.
Na labda amekimbilia sehemu fulani, ataweza kupatikana. Na moja ya shughuli ambayo shirika la Msalaba Mwekundu hufanya ni kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye ni missing anaweza kukutanishwa na jamii yake kwa njia yoyote ile, hata kama ni mwili itapatikana baadaye, familia iweze kujua kwamba yule mtu alipatikana. Kwa hivyo shughuli ya uokozi inaendelea pale, na tunatarajia kwamba tunaomba kwamba tunaweza kupata labda miili ya wale watu.
Okay.
Na nichukue tu fursa hii kutoa tahadhari.
Yes.
Tulizungumzia pale mwanzo mambo ya kuweza kubeba kuingia katika maeneo ya maji. Ya pili pia ni kubeba abiria kupita kiasi, ikiwa ni kwa basi, ikiwa ni kwa gari, na sasa katika boti. Wale watu ambao umewabeba katika boti, maisha yao inategemea yule ambaye anaendesha ile boti. Kwa hivyo
Very true. Tuchukue tahadhari na tuwe makini.
inabidi sana uwe makini, kwa sababu hao watu wote ambao wanakutegemea wewe, unajua ni kama rubani, wewe maisha yao watu wote wewe ndio umebeba.
Yeah. All right.
Kwa hivyo usikubali kubeba zaidi. Na pia tahadhari ni kwa wale watu ambao wanabebwa. Ikiwa wewe umeona ile chombo kimefikia kiwango ambayo kimewekwa, kama ni ya watu watatu, watu wanne, watu watano, afadhali utembee, afadhali ungoje uende zile trips nyingi kushinda kujaribu kufanya vitu kama hivyo alafu maisha ikawa itakatikia katika hatari kama hiyo.
Very true.
Okay.
Ndani ya studio zetu katika Bunge la Maisha tumekuwa naye Dr. Michael Ayabei ambaye he's the head of disaster management kutoka shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross pale. Daktari, asante sana kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu, na kikubwa ambacho tunakibeba hapa Chris leo ni kwamba tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari, tahadhari, tahadhari.
Tahadhari, tahadhari, tahadhari.
Asante sana daktari kwa kuweza kuwa nasi. Naona Mike Nyegoka tayari ashaingia ndani ya studio, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3. Daktari, asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Najua kazi ni nyingi, wacha tukuruhusu uendelee na shughuli za kuhakikisha kwamba Wakenya watakuwa wanakuwa salama. Tupishe.